Karibu katika mada ya leo ambapo tutakwenda kujifunza kuhusu mambo ya kuzingatia kabla ya kutumia dawa yoyote. Je, umewahi kutumia dawa bila kushauriwa na daktari au mfamasia? Au umewahi kuacha kutumia dawa mara tu ulipojisikia nafuu? Ikiwa jibu ndiyo, basi huenda ukawa unahatarisha afya yako bila kujua. Katika video hii nitakueleza mambo muhimu unayopaswa kuzingatia kabla ya kutumia dawa yoyote ili kuhakikisha usalama wako na ufanisi wa tiba. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa mafunzo zaidi kuhusu afya. Jambo la kwanza, kushauriana na mtaalamu wa afya. Usitumie dawa bila ushauri wa daktari au mfamasia, hasa kama una hali maalum ya kiafya kama vile ugonjwa wa moyo, kisukari au shinikizo la damu. Daktari ndiye anayejua dawa sahihi kulingana na hali yako ya afya. Jambo la pili, kusoma maelekezo ya dawa. Kabla ya kutumia dawa, soma kijikaratasi cha dawa au maelezo yaliyoandikwa kwenye pakiti. Fahamu dozi sahihi, muda wa matumizi au masharti mengine kama vile uwepo wa chakula kabla au baada ya kutumia dawa hiyo. Kujua madhara ya pembeni. Kila dawa ina madhara ya pembeni, yaani side effects. Fahamu athari zinazoweza kutokea kama vile kizunguzungu, kichefuchefu, maumivu ya tumbo. Ikiwa utapata madhara makubwa, wasiliana na daktari mara moja. Jambo la nne, kuepuka matumizi mabaya ya dawa. Kutumia dawa kwa muda mrefu bila ushauri wa daktari au kuzidisha dozi kunaweza kusababisha madhara makubwa kama vile sumu mwilini au kuharibika kwa viungo kama ini na figo. Jambo la tano, kuhakikisha huna mzio, yaani allergy na dawa. Kama umewahi kupata mzio kwa dawa fulani, ni muhimu kumjulisha daktari kabla ya kutumia dawa mpya. Dalili za mzio zinaweza kuwa vipele, uvimbe au matatizo ya kupumua. Jambo la sita, kuepuka kunywa pombe au vyakula fulani. Baadhi ya dawa haziwezi kufanya kazi vizuri zinapochanganywa na pombe au vyakula fulani. Kwa mfano, dawa za antibiotic kama metronidazole zinaweza kusababisha madhara makali kama kichefuchefu na kutapika zinapochanganywa na pombe. Jambo la saba, kujua mwingiliano wa dawa, drug interaction. Ikiwa unatumia dawa zaidi ya moja, hakikisha haziingiliani. Baadhi ya dawa zinaweza kuzoofisha au kuongeza nguvu ya dawa nyingine, jambo ambalo linaweza kuwa hatari kwa afya yako. Jambo la nane, kuhifadhi dawa vizuri. Dawa zinapaswa kuhifadhiwa katika sehemu kavu, mbali na watoto na kwa joto linalofaa. Epuka kuhifadhi dawa kwenye sehemu zenye unyevunyevu kama bafuni, kwani zinaweza kuharibika haraka. Jambo la tisa, kuzingatia hali maalumu, ujauzito, uzee au magonjwa mengine. Baadhi ya dawa si salama kwa wajawazito, wazee au watu wenye magonjwa sugu kama figo, ini na kisukari. Hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu kabla ya kutumia dawa. Ikiwa upo katika kundi hili, hakikisha unapata maelezo kamili kuhusu matumizi ya dawa husika. Jambo la 10, kutoacha tiba katikati. Hata kama unajisikia nafuu kabla ya kumaliza dawa ulizoandikiwa, ni muhimu kumaliza dozi ili kuzuia maambukizi au matatizo ya kiafya ya kujirudia. Hii ni muhimu sana kwa dawa za antibiotiki. Kumbuka, matumizi sahihi ya dawa ni hatua muhimu ya kuilinda afya yako. Kuzingatia ushauri wa daktari, kufuata maelekezo na kujua madhara yanayoweza kutokea ni mambo yanayosaidia kuepuka matatizo makubwa ya kiafya. Ikiwa umejifunza jambo jipya katika video hii, hakikisha una like, una share na kusubscribe ili upate mafunzo zaidi kuhusu afya. Kwa maswali au maoni, acha ujumbe wako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Asante kwa kutazama na kunisikiliza. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, hadi wakati mwingine.